Moja kati ya mambo ambayo tuliahidi kuhakikisha kwamba hakutakuwa na mwanafunzi atakayechangishwa na hakutakuwa na mzee atakayechangia chochote kwenye jimbo letu hili katika mustakabali wa kuhakikisha walimu wanafanya kazi zao vizuri ili waweze kuwafanyia mazoezi wanafunzi katika masomo yao mbalimbali. Kwa mustakabali huo, fotokopi tulishakabidhi, naamini skuli zote zile zinazohusika zimeshakabidhiwa na zinaendelea na matumizi, lakini tukasema sasa ni wakati wa kukabidhi vifaa vingine, na leo kwa niaba ya wenzangu Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani tunakabidhi rimu 500 kwa ajili ya skuli zetu za jimbo la Kiwani, na tunakabidhi rimu hizi ili ziendelee na ile mazoezi kama ambavyo walimu wamejipangia. Na hizi tumeanza leo kukabidhi 500, baadaye tutaendelea tena, na bado msimamo wetu wa kwamba mwanafunzi yoyote, mzazi yoyote wa jimbo la Kiwani hatachangia chochote huko pale pale. Na hii ni mwanzo, tunaendelea na tunawaomba walimu wetu hasa wale wanaohusika waende wakasimamie jambo hili kwa umakini. Juhudi tumeiona, tumepitia walimu leo 170 ambao 90 wako Mwambe na 70 wako Kendwa, 160 ambao wako kwenye kambi ya kusahihisha mitihani ya majaribio ya darasa la saba. Hii ni kwa ajili ya jimbo la Kiwani tu. Walimu wale wanajitolea kwa moyo wao mkunjufu na wanaendelea kusahihisha, na baadaye watarudi kuleta matokeo na kuona yale mapungufu yetu yalipojitokeza ili yaendelee kusahihishwa na walimu wetu ili baadaye tuweze kufikia pale ambapo tumekusudia. Kwa hiyo nisiendelee kutoa hotuba, si pahala pa hotuba. Nimekuja hapa kuwakabidhi mwenyekiti wa kamati ya elimu, lakini na mwenyekiti wetu wa kamati kubwa ile tunawakabidhi, na nyinyi mtachukua hatua sasa ya kukabidhi kwa walimu kwa mujibu wa utaratibu ambao umepangwa. Maana skuli hizi zinatofautiana, kuna skuli na wanafunzi pengine 500, lakini nyingine na wanafunzi 170. Kwa hiyo nadhani utaratibu huu mtauandaa vizuri, kila skuli ipate haki yake na waweze kutekeleza majukumu tuliyoyakusudia. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya wenzangu nimekumbushwa hapa, baada ya rimu hizi 500 ambazo tunakabidhi, pia tutakabidhi projekta mbili ambazo zitakwenda kutumika katika skuli zilizopangwa. Najua baadhi ya skuli projekta zipo, lakini ziko skuli baadhi yetu hazijapata hizi projekta. Lakini wakati huo huo, juzi tulisema Jumatatu kesho kutwa tutafunga vile ving'amuzi vitonga kwa skuli 4, na zile ambazo zitakuwa zimebaki ndani ya kipindi cha wiki 2 ndani ya jimbo la Kiwani skuli zote zitakuwa zimefungwa hivyo ving'amuzi, kwa maana hivyo vitonga, na skuli zote zitakuwa zinatumia mifumo kama Wizara ya Elimu inavyotaka, na tunaamini hili litasaidia kufanikisha ufanisi wa utendaji wa kazi wa walimu wetu na ufanisi wa skuli zetu zote.